Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay. Hapa Slimjr_255. Ukinifollow pale Instagram na kuniita hivyo itakuwa imekaa kizazi sana na utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo na trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kicha msingi ni kwamba pay attention na usiende popote. Kicha msingi ni kwamba achana sauti yangu na kama zile pale. Bahati mbaya sauti kwa leo imenitoka, lakini so kesi. Mimi natimiza kazi yangu ya kufikishia wewe mdau wangu kile kitu ambacho kina pop up na kutrend kinoma noma. Bana, bila shaka tunafahamu kwamba Diamond Plutnumz juzi kati hivi aliweza kuzuiliwa katika uwanja wa airport pale mjini Mwanza anapotaka kwenda Dar es Salaam, na hii ni mara baada ya tiketi zake kudaiwa kwamba wameuziwa watu ambao hawakuwepo na Diamond Plutnumz alichelewa, ndio sababu ya tiketi hizo hapo kuuzwa. Lakini Diamond Plutnumz pia aliweza kukataa na kusema kwamba hapana, mimi sikuchelewa, nilifika kwa wakati, lakini tiketi zangu aliuziwa wazungu ambao walitoka katika ndege ya Fastjet. Of course ugomvi hapo wa Diamond Plutnumz ni kulingana ama ni pamoja na shirika la Air Tanzania, ndio ugomvi ambao unahusika Diamond na shirika la Air Tanzania, ambapo alibook ndege na alikata tiketi, lakini asubuhi anapofika anakuta tiketi yake imeuzwa. So akaamua kuchukua video ya wafanyakazi pale na kuirusha, na alionekana kuchukizwa sana na kitendo hicho hapo, na mpaka shirika lenyewe jana liliweza kutoa tamko na aliweza kukaa na kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na issue hiyo hapo na mambo mengine kibao. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Plutnumz tumeweza kuona ameposti kitu fulani ambacho ni kirefu kinoma, na ndani ya posti hiyo hapo pia ameweza kuhusisha serikali na ameweza kufafanua ilivyokuwa. Naomba nisisitize kuwa siku ya jana tarehe 16 mwezi wa 12 mimi Nasib Abdul Juma Isaac na niliokuwa nasafiri nao tokea Mwanza sikuchelewa ndege kabisa. Nilifika muda sawia kama usafiri wa ndege za ndani unavyotaka, na kulidhihirisha hilo nikiwa niko pale kuna baadhi ya abiria wengine waliingia nusu saa baadaye tena nikiwepo nimesimama pale pale, na mmoja wa watu hao walioingia nikiwepo Harmonize TZ, yani msanii wake. So Harmonize siti yake haikuuzwa na kama zile pale. Sasa kwa kudhihirisha kwamba Harmonize alichelewa lakini siti yake ilikuwepo. Na akasema kilichotokea ni kuwa mmoja wa watu wenye dhamana pale siti zetu aliziuza kwa abiria wa Fastjet, kwa abiria watalii wazungu, na walichokuwa hawajajua pia waliouzia na baadhi ya watu ambao ni wafanyakazi wetu wa Wasafi Media. Na kuthibitisha tena kuwa hatukuchelewa, alikuja tena mtu wa Air Tanzania na kutuambia kuwa siti zimebaki mbili, hivi tuchague watu wawili tu wasafiri kama ni kweli tulichelewa. Sasa hawa wawili sasa wangewezaje kuingia ndani? Tukasema hatuwezi safiri wawili, lazima tuwe wote kama tulivyotaka. Hivyo ni dhahiri kuwa hatukuchelewa, ila kutokana na ndege nyingi za kuja Mwanza zili cancel trip zao ikiwemo Fastjet, hivyo tiketi zikawa ni dili sana, na ndiyo yote katokea. Na akaendelea kwa kusema kwamba kwa ushauri tu ndugu zetu mliopewa dhamana ya kuliendesha shirika letu la Air Tanzania, tutambue kuwa Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa ujumla imepambana usiku na mchana, imeamua kujinyima na kujitoa kwa hali na mali ili kuhakikisha Tanzania nasi tunakuwa na, kwa kuamini kuwa licha tu ya kuingiza kipato, lakini uwepo wa Air Tanzania ni heshima na safari kwenye nchi yetu. Hivyo tunaomba mzisimamie vizuri, na nikiwa kama Mtanzania mzalendo mwenye akili timamu, siwezi tu kukurupuka kusema jambo, kwani ni jukumu langu kuhakikisha nalilinda shirika hili. Nilitangaza na kuwasifia wanapopatia, lakini pia ni jukumu langu kuambia mnapokosea ili mfanye marekebisho na Air Tanzania kuwa shirika bora duniani na kuipa sifa nchi yetu. Hivyo nikiwa kama Mtanzania mwenye uchungu, siwezi kuona mtu aliopewa dhamana ya kusimamia ndege hizo anafanya vitu tofauti alafu eti nikakaa kimya. Ni sawa na kumvunja moyo Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa juhudi zake hizi. Hivyo ndo kitu ambacho Diamond aliweza kufunguka na aliweza kuandika mambo mengi sana kuhusiana na issue nzima hiyo hapo kutokea, na hii ni mara baada shirika pia la Air Tanzania lenyewe kuamua kutoa tamko na kuzungumza kuhusiana na kitu hicho ambacho Diamond Plutnumz aliweza kukifanya na kuwaonesha Tanzania walio wengi. Bana, aliweza kuposti video na kuonesha baadhi ya wafanyakazi ama waliokuwa wafanyakazi wa shirika lile pale, akiwemo meneja na Diamond kulalamika kwamba tiketi zao zimeuzwa na kama zile pale, wakidaiwa kuwa wamechelewa na mambo kama yale pale yakaweza kutokea. Sasa Diamond hakupenda tukio hilo hapo ambalo liliweza kutokea, mpaka akaamua kuwachukua video Na pia kuirusha katika mitandao ya kijamii hasa pale Instagram, na tuliweza kuiona video hii hapo imesambaa kinoma noma, ikaenda viral sana. Bana, sasa Diamond ameweza kufikisha ujumbe huo hapo kama hivyo ulivyoweza kusikia. Unaweza ukadropisha comment yako chini ya video hii hapa na utakuwa umetisha kinoma noma. Unaweza ukafunguka, je, Diamond amekosea kufanya hivyo ama amepatia? Ama unaweza kufunguka lolote kuhusiana na issue hiyo hapo kuhusiana na Diamond Plutnumz na utakuwa umetisha kinoma noma. Usahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu msingi zaidi na zaidi. Na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani Slimjr_255. Nitakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo na utakuwa umetisha kinoma noma. What more can I say? Mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sister, you know me I'm out here. Yani bye.